Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyopo Mivumoni Madale, Dar es Salaam. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha, imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2020. Imetoa mwanafunzi wa 3 aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa na wa 7 kwa wasichana masomo ya lugha na sanaa kitaifa. Sasa wanatangaza nafasi za kujiunga kidato cha 5 mwaka 2021. Usahili utafanyika shuleni Patrick Mission Jumamosi tarehe 30 Januari kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Fomu zinapatikana shuleni na Msimbazi Center, duka namba 9 na duka namba 18. Mpeleke mwanao Patrick Mission High School kwa malezi bora, taaluma na ufaulu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, pesa hizi bilioni 1.5 kwa njia hiyo hiyo ya kusimamia miradi, na sitaki miradi kichefuchefu, kwa sababu kichefuchefu mwisho wake huwa ni kutapika, na mimi sitaki siku moja utapike. Pesa hizi bilioni 1.5, ikiwezekana katibu mkuu yuko hapa na kamati ya maji inayoongozwa na Dr. Ishengoma ambaye naye ni mwanamama iko hapa pamoja na waheshimiwa wabunge. Kandarasi aanze kufanya mara moja na maji yaanzie kijiji hiki. Hiki ni kijiji cha Isegenye, si ndio? Kaeni tu mheshimiwa. Hapa panaitwaje? Isegenye angu chene. Isegenye rori Isegenye. Isagehe, si ndio? Basi kijiji hiki ndicho kianziwe kupata maji. Lakini niwaombe Wizara ya Maji, katika wizara iliyonitesa miaka 5 iliyopita, na hili nataka niliseme ukweli, ni Wizara ya Maji. Miradi ilikuwa haikamiliki katika kipindi cha muda mrefu. Miradi iliyokuwa imekamilika ilikuwa haizidi 30% ya miradi yote iliyoanzishwa, na miradi mingi ilikuwa ni ya gharama kubwa. Yamewekwa humo mambo yanayoitwa feasibility study, detailed design, update design, ambayo pyage nayo bochomo jidoni wizi. Nataka waziri, miradi ambayo ilikuwa haijakamilika, kaa tu waziri, wewe pamoja na watendaji wako walioko ndani ya wizara na wahandisi wote katika nchi nzima wanaodili na maji, kila mmoja katika eneo lake ahakikishe miradi ambayo ipo kwenye maeneo yenu inakamilika. Watanzania wamechoka kusubiri miradi iko kwenye feasibility study na detailed design wakati hawapati maji. Nataka miradi ikamilike, lakini nataka hii miradi isiwe na za variation. Nimefurahi sana mfano wa mradi huu ambao mmesevu bilioni 1.5. Nawapongeza sana wasimamizi na mwenyekiti wa hapa mnahitaji Mwamumwasa Kashuwasha, mmefanya vizuri. Nataka miradi ya maji na miradi mingine isiwe inazaa positive variation. Nataka miradi ikamilike mapema, ikiwezekana hata kabla ya muda, lakini isiwe inazaa variation. Nimeshukuru umeanza kuchukua hatua kwa wakandarasi feki waliokuwa kule Mwanga ukawafukuza, kwa sababu ungechelewa kuwafukuza ningekufukuza mimi wewe. Sasa ni vizuri unawahi wale wanaokuchelewesha, fukuza tu, kwa sababu hawakuja huku kutangaza mambo ya mchezo, wamekuja kufanya kazi. Ukitaka hela ya Tanzania lazima ufanye kazi. Kwa hiyo makandarasi ambao umewafukuza kwenye mradi, zungumza na bodi ya makandarasi kupitishia sheria namba 17 ya mwaka 97, Wawe wafutwe wasipate kazi yoyote Tanzania nzima. Na kwa vile pia tuna ushirikiano ndani ya East Africa Community, mupeleke pia majina yao kule. Hatuhitaji makandarasi matapeli katika nchi hii. Tunataka mtu akipewa pesa za Watanzania hawa maskini akazitumie kikamilifu kwa ajili ya kukamilisha mradi. Na huo ndio mkataba kati ya kandarasi na serikali. Kwa hiyo nizidi kusisitiza, Mheshimiwa Waziri, umeanza vizuri, hongera sana, na wizara yako mmeanza vizuri. Sasa moto ulioanza nao endelea nao. Usicheke na hawa makandarasi, cheka na maji utakapokuwa unayanywa, lakini kandarasi kamwe msicheke nao. Na nikuombe katibu mkuu na naibu katibu mkuu, wale maconsultant mnaowaweka kusimamia miradi hii, ikiwezekana tafuteni mainjinia wenu wawe local consultant kwa ajili ya kusimamia na kuleta impact ya miradi hii. Ninataka miradi ya maji ionekane. Ninataka pia katika maeneo mengine ambapo kuna mito, na hili ninarudia, kaa tu Injinia Sanga, inawezekana saa nyingine hakuna sababu ya kuchimba kisima mpaka uende mita 100. Kama kuna barabara lipo na barabara lile lina madaraja, maana yake yale madaraja ni ya kupitisha maji, sio kupitisha fisi. Kwa hiyo kama yanapitisha maji, mkayakinge maji yanakoenda. Patakuwa na reservoir ya mto, bwawa, umeme umeshaanza kuingia, wekeni mota, vuteni watu wakanywe maji. Nataka katika sehemu nyingi zenye shida ya maji katika taifa hili wapate maji, kwa sababu tunaamini maji ni uhai. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri na wizara yako kwa kunikaribisha. Nimeshukuru kwa mradi huu, lakini katika kila mradi utakaokuwa unaanzishwa, wale wa eneo la mradi lazima msiwasahau katika kuwapelekea maji. Tusije tukawa tuna mradi hapa, wananchi wanaona matenki, lakini wao hawayafaidi hayo maji. Ni lazima sasa kila mradi unakopelekwa wananchi husika wafaidi na mradi huo, kama ambavyo nimesema bilioni 1.5 sasa zianze kuwahudumia wananchi wa maeneo haya na maeneo mengine.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyopo Mivumoni Madale, Dar es Salaam. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha, imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2020. Imetoa mwanafunzi wa 3 aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa na wa 7 kwa wasichana masomo ya lugha na sanaa kitaifa. Sasa wanatangaza nafasi za kujiunga kidato cha 5 mwaka 2021. Usahili utafanyika shuleni Patrick Mission Jumamosi tarehe 30 Januari kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Fomu zinapatikana shuleni na Msimbazi Center duka namba 9 na duka namba 18. Mpeleke mwanao Patrick Mission High School kwa malezi bora, taaluma na ufaulu.